Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wa Uzima Wako TV, leo ninalo tafakari fupi sana juu ya imani na pumzi. Imani na pumzi. Mwenye haki ataishi kwa imani ni katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Hiyo inamaanisha kuwa maisha yako yote yatakuwa ni imani, kama Mtume Paulo alivyosema, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Hiyo ni katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Imani si kitu cha muda mfupi. Kama unaamini kitu leo alafu kesho unakuwa na mashaka nacho, basi huna imani. Imani ni endelevu, ni msingi wa milele. Wewe unaishi kwa kupumua, huwezi kuishi kwa kupumua siku moja kisha siku inayofuata ukaacha kupumua. Mara tu unapoacha kupumua, unakoma kuishi. Na imani ndivyo ilivyo pia. Wakati imani yako inapokoma, maisha yako ya haki hukoma. Kama ukiitendea kazi imani mara kwa mara, kwa kadri unavyoendelea kupumua, utakuwa mwenye haki kwa kadri unavyoendelea kuishi. Rafiki, imani si jambo la siku moja. Mungu akusaidie sana unapotafakari juu ya imani yako. Je, unamwamini Mungu siku zote au upitiapo magumu unategemea akili zako? Mtegemee Mungu hata mwisho. Unapopitia magumu, ndugu yangu, unapopitia changamoto yoyote, unapopitia kukata tamaa, unapokosa faraja, unapokosa matumaini, endelea kuwa na imani hiyo hiyo. Unapougua, unapopata ajali, unapokuwa katika hali fulani ya mahangaiko ya mwili wako, uchumi wako unapokuwa hauko vizuri, mpendwa, hivi pumzi yako imewahi kutoka au ukaacha kupumua? Ndivyo inavyotakiwa. Komaa, pambana hata mwisho. Katikati ya majaribu, katikati ya kuvunjika moyo, imani yako usiitoe kwa Mungu. Kama vile unapokuwa unaumwa, hauwezi ukasema basi mimi naacha kupumua. Hivyo hivyo unapopitia udhaifu, ndugu yangu, endeleza imani hiyo hiyo kwa Mungu. Dumu ukimtegemea Mungu siku zote. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye upendo, anakuangalia daima milele.